Baraza Kuu la Ushauri kwa Waislamu nchini KEMNAC limetaka kuteuliwa kwa kadhi mkuu kutoka jamii nyingine, wakitaja uwakilishi wa nafasi hiyo kuonekana kwa kiwango kikubwa kuegemea kabila na jamii moja kila wakati.
Chief Kadhi muda wake wa kuondoka ofisini umefika. Twaiomba serikali na JSC, Chief Kadhi sasa atoke kwa jamii nyingine.
Mwenyekiti wa kitaifa wa baraza hilo Al-Ustadh Sheikh Juma Ngao ametoa changamoto kwa Tume ya Huduma za Mahakama JSC kuhakikisha kwamba kadhi ameteuliwa kutoka jamii nyingine, akisisitiza kuwa kama baraza watakuwa ngangari kuona utaratibu huo umetekelezwa.
Mambo ya kuwa Chief Kadhi mpaka atoke Mombasa kwa kabila mahususi katika Waislamu kutoka 1852 hatutaki tena. Juzi Mheshimiwa Rais amesema wakati umefika kwa kiti ya rais kwenda kwa jamii nyingine, si kabila mbili tu, Kalenjin na Kikuyu, ambapo rais amesema kweli. Sisi tunasema wakati umefika, sio lazima Chief Kadhi atoke Mombasa kwa kabila maalum katika Waislamu. Shida iko wapi Chief Kadhi akiwa Muhammad Onyango kama ana qualification? Shida iko wapi? Shida iko wapi Chief Kadhi akiwa Salim Njuguna kama ana qualify? Shida iko wapi Chief Kadhi akiwa Muhammad Nzai Katana kama ana qualification? Kwa hivyo JSC, Chief Justice, Attorney General, Rais wa Kenya, twasema hapa kama Waislamu tumechoka ofisi ya Chief Kadhi, kadhi mkuu wa Kenya atoke Mombasa kwa jamii maalum. Twataka iwe ya mwisho hii. Hatujali Chief Kadhi kwa Muhammad Bachani, sisi bora na qualification. Twataka uchief kadhi uende kwa jamii nyingine Kenya.
Takbir. Takbir.
Na safari hii tuko very very careful. Misaada ya Maka tuangalia macho hivi sasa. Tikiti za haji tushapiga break, tuangalia. Mwaka huu kitaeleweka. Kama kazi yako kuchukua tende na jala Waislamu alafu kazi membe tayari, mwaka huu kitaeleweka inshallah. Huwa haziuziki mwaka huu, mimi nakwambia wallahi nawapia haziuziki tende mwaka huu. Zikifika bandarini tutashuka Kemna kule. Tena na polisi. Hizo za msikiti atoa. Wende mwenyewe, za Kwale peleka, Lamu peleka, peleka bara. Mwaka huu tende inshallah kitaeleweka. Na tikiti za haji za mfalme wa Saudia kitaeleweka, na uchief kadhi kitaeleweka safari hii. Hakuna mambo ya chief kadhi mpaka toke Mombasa kwa kabila maalumu. Uislamu ndio wa kabila. Uislamu ndio ubaguzi wa rangi. Uislamu umeondoa gandamizaji. Uislamu umeondoa udikteta na dhulma. Kila mwaka Mombasa fulani, kila mtu aondoke chief kadhi akamjomba wake. Is it a kingdom? Ni ufalme kwamba shurti kabila fulani la Kiislamu ndio walipata chief kadhi? Nauliza, ni ufalme? We are tired of this and this must end this time round. JSC, Attorney General, the President of Kenya, we are appealing to you. This habit must come to an end this time. We want that position of Chief Kadhi to go to another Muslim community anywhere in Kenya, be it Nairobi County, Kisumu, Northeastern, Coast Region, etc. But we want another community to take that position. Shame on you people. Machafu tu, hamsaidii watu hapa.
Ni wakati huo huo ambao Amir Zani ambaye ni mojawapo ya viongozi wa KEMNAC amekokoteza suala hilo la kadhi kwa kinywa kipana, akisema uwakilishi wa nafasi ya kadhi mkuu unapaswa kujumuisha jamii nyingine.
Kidogo tu. Wakenya, sisi tuko hapa kwa ajili ya kuitengeneza Kenya iwe Kenya ya amani. Hatuko hapa kwa maslahi, hilo kwanza mlielewe. Na hususan Waislamu, tunawaambia Waislamu nyote wa Kenya, ungeni mkono BBI. Kuna mambo hapa yataka kufanyika. Sisi ni lazima tuwaunganishe Wakenya, sio vile Wakenya walivyokuwa wametawanywa tawanywa. Hiyo sisi tunataka kurekebisha.
Kama alivyozungumza chairman, tunahitaji Chief Kadhi safari hii akimaliza huyu Chief Kadhi awe Mkamba ama awe Msomali ama awe Jaluo, hiyo tuondoe kabisa huo udugu wa kikweli kweli. Hatutaki mambo ya umwinyimwinyi hapa, mambo ya umwinyimwinyi hatutaki. Kwa hayo Waislamu ungeni mkono, bila ya hivyo mkipanda hii wilbaro mwenda kutupa kwenye jaa. Pandeni wilbaro, lakini mwelewe wilbaro yapakia vitu vichafu kupeleka kwenye jaa. Na tunamwambia ndugu yetu, nenda na wilbaro kwa Wachina ukawauzie huko, watengeneze mabarabara, uje nyumbani hapa kwa baba upewe kazi. Hatutaki fujo safari. Atakayeleta fujo twampeleka wenyewe Hegi. Haina haja Bensouda aje hapa, twamshika wenyewe tumpeleke Hegi. Kwa hivyo onya watu wako. Na sisi watu wa kuunga BBI ni sisi watu wa amani, hakuna fujo. Njoo hata Mombasa, lakini usije na wheelbarrow. Ukija na wheelbarrow tunachukua tunatupa baharini. Hatutaki masala wheelbarrow. Watoto wamesoma, watu wamepata gharama bana. Unatuletea wheelbarrow, unaturegesha wapi? Watu kwenye digital, unaregesha watu wapi huko? Hatutaki masala wheelbarrow. Labda utafute nembo nyingine na chama chengine, lakini wheelbarrow usisubutu kuileta Mombasa. Wallahi ukivileta tutatupa tupa baharini. Nenda kafagie mavi ya ng'ombe huko huko.
Jonathan Mwanzia nikiripotia Al Shifaa TV.